Good morning, good afternoon, good evening. Sasa hivi tuko airport saa hii. Tuanzie hapo. Tuanzie tuko airport. We are so excited kuja hapa airport, not for ourselves but for DJ Sonnie. Anyone unajua DJ Sonnie ni a Mugithi DJ, si ndio? Tuanze na salamu kwa DJ Sonnie.
Niko poa sana. Sasa hata nimeshindwa.
Ehe. Tunashindwa tuanze, tunamaliza.
Kwa nini mnaongea Kiswahili na mimi ni DJ wa Mugithi?
Unajua Mugithi si ya Kikuyu peke yake. Mugithi ni ya kila mtu.
Then anaenda UK international.
Unaona UK ni kizungu. Watu wanafaa kuongea kizungu. Ukienda UK unaona kuongea Kikuyu ama unaongea kizungu.
Naenda kuongea Kikuyu na kucheza nyimbo za Kikuyu.
But huko ongea Kikuyu, unaongea kizungu.
No. Ehe.
Kuna wazungu, unajua wazungu huwezi uongelesha kitu.
Hakuna hawajui hakuna mlima huko. Even if unaenda mlima festival.
Tutajaribu.
Ni Mlima festival. Sema UK festival, si ndio?
Mlima Festival. Yes.
Anywho, tuna cut the long story short.
Yes.
Uko aje leo? How are you feeling?
Niko fiti, nimekuwa fiti, bado na hustle, bado najituma.
Kuna bado iguru the How are you feeling?
Iguru no rirathana, yes, na ipo siku tu. Nasikia hivyo.
Can you put words into hiyo feeling?
Of course, anxiety, I'm like, oh, hata mi bado siamini.
Is it your first time kwenda huko?
Kwenda majuu.
By the way, this is my first international gig imekuwa booked, the first one. Na ni wapi? UK.
Na tuongelee hiyo booking. Ulijua aje umebookiwa kwenda? Ama ulipigiwa simu ama ulijua aje?
Ama sikujua. Unaona director wangu anaitwa Director Douglas. Ni hao walifanya hiyo mambo yote. Mi tu ni information tu ilinipata. And I was ishi like, noma, z, z. But finally nikaitikia the deal, nika negotiate and I'm here.
Nimekuwa nikifollow for some time. Kuna time ulikuwa DJ ukaacha, uka give up, sijui life ilikuwa ngumu ya DJ because unajua kuna some ups and downs. Then
Si kama life ilikuwa ngumu.
ilikuwa ngumu ukaacha UDJ, then ukapiga comeback na unakaa sasa unapiga like a year kutoka urudi.
Eish. Yeah, it's a year.
How were you able to transit, because what time uliingia content creation then ukarudi to DJ, how are you able to transit between content creation na DJ na now you are back?
Acha nikwambie, mi ni ule msee, si saizi tuko hapa I'm doing content.
Yeah.
Unaona hata nikiona breaking news, wala nitasahau nilikuwa naenda DJing kwanza nicover hiyo breaking news. Mi ni ule msee wa kuswitch anytime, any moment. Yes.
So sasa uko back to DJ fully ama ni partially?
Inalingana.
So yeah.
Sometimes hapa ingine.
Sometimes, by this sometimes wenye wananifollow, sometimes unaweza nipata niko DJing. Sometimes nimeitwa job ya huko politics, I'm there, coverage fulani. Si niko na following na niko na platform. As long as you are getting a clean, genuine money, we enda uhustle. As long as unapata pesa. Me, I don't care job ya nafanya. As long as it's genuine and clean money.
That's legit. So nimekuwa na wewe DJ Dem, most DJ madem kwa wakisema haulipwi the same na DJ maboy. So unasema you are struggling kidogo.
Yes.
First you are under privilege. Kwanza wewe ni dem kwanza,
Underrated. Oof.
underpaid pia.
Eish. Hey, sana.
So what can you tell the industry ama club ama to who are if nini?
The event organizer still. I wish mnaweza tupee chance. Imagine we can deliver the same way male DJs do. Ni venye hatupati that platform, that is exposure, na that opportunity and a chance. Trust me. Fanya research yako. Madam DJs wengi, not on Kikuyu, even the other side, they do deliver a lot, a lot.
Yeah.
Ni venye hatupewi that chance.
Now this is your first time kwenda UK.
Yes.
Maybe unasema UK now the first time unakufungulia milango for other places. Najua pale watu wa UK, UK ni kubwa, kuna Manchester, kuna Liverpool, kuna Southampton. So utakuwa pande gani specifically?
Sijui.
Well, as long as uko UK iko tu sawa.
Hapana, as long as si mnaona hii poster, si mnaona hiyo details.
Imeandikwa UK, imeandikwa.
Si unajua mimi ni DJ wa Mugithi, so imagine ya kizungu noma.
Sisi tunajua hizo vitu kwa kucheza watu wa ball, hizo majina ziko UK tunazielewa. But anywho, so what do you expect from DJ Sonnie akienda majuu? Gig ni moja ama kuna gigs kadhaa kwa UK?
So far niko na mbili ziko booked, then niko sure staying there for some weeks nitapata zingine more.
Au zingine kidogo tu, yani pale kwa posta.
Yes.
Unajua hiyo hatuwezi sahau. Tumeweza kuona pale kuna Gachagua pale. Sasa tukaona, unajua watu wana comment wanasema sijui ni politics, sijui ni kitu pale Mlima Mount Kenya, kitu kama hiyo. Wewe unaweza tuambia, unaweza confirm wewe ni DJ wa Mlima ama inaendaje? Wewe ni DJ wa DCP in short yani.
Job ya DJ ya DCP ikikuja, I will go and I will work, but for now naenda as DJ wa Mlima UK Festival. Yes.
So ina mambo na politics.
No. Hii haina politics. Yeah. Kama umeona nikipost haina stories za politics. Yes.
Na poster DJ Sonnie.
Eh.
Niko na swali hapa hivi pia Sonnie.
Yes.
Hata kwa mtandao kulikuwa na mambo mengi ambayo ilikuwa na happen ya hao promoters Hasa wa Kikuyu. Na kulikuwa na issue ya DJ Samidoh na Enda kwa J.
Yes.
Wameitwa pale jambo la wenda wa perform, ukakuwa na shida kati ya promoter na wasanii mara hii issue unaichukulia kivipi kwako? Maybe bado unaenda saa hizi sasa umeitisha full payment ama maybe imekuwa deposit fulani ndio kusikuwa maybe na vurugu kama hiyo yenye ilikuwa kawaida.
It's all about the agreement between you, now the artist, Junaenda is an artist, na promoter. Maybe, for example, kuna ile payment ya 30% ama three quarter, mostly inakuanga three quarter. So wako na kitu kidogo sana ya mimi kama msanii huko.
Na sasa lingine nilikuwa nayo ni
Before ulize swali lingine, kuna vile nimesikianga kama that issue unasema unapata wewe umeitwa na kampuni fulani ama promoter fulani uende kufanya show yake, but because kuna like 6 7 5 days huko, unaona, ah, hizi siku 5 sasa napiga shughuli nyingine. So unapata yeye according to the visa alikuchukulia, alisema nakuja for this show, but wewe juu umeona kuna siku kadhaa kuingia show nyingine. Do you think it's right for promoter kukunyima that opportunity because uko pale kwa kitu unafanya, ushamaliza gig yake, ama do you think it's unfair to that promoter because amekulipia ticket kwenda na kurudi, anakulipia accommodation? What do you think about that? Because unafaa kuangalia pia you yourself, pia promoter side, because amegharamika pia.
Mi nadhani wanaweza sikizana juu yes, weka promoter umenilipa nikuje hii siku, then other days maybe on my end nikupea certain ka commission, at least ndio tukue sisi wote tuko fair and equal. Yes, yeah.
Okay, so tukimalizia malizia, what do you tell your fans wa UK? What should we expect from you ukienda UK?
Expect this lady to deliver.
Na kuna swali lingine nilikuwa nimesahau, pole.
Yes.
Do you feel being a Kikuyu is a great privilege kwamba unaweza pata deals maybe za international, haswa kama wewe ni msanii ama DJ vile wewe uko, haswa kama wewe you are talented sana? Hizi jamii zingine tuko nazo Kenya, most probably hatujasikia kuna festivals huko nje, lakini si kwa wingi kama vile tunasikianga.
No, wako nazo. No, ni wewe you don't follow up. Mi ama DJ naweza kuambia like now kuna ya Ukamba something, Kamba Fest iko.
I do follow. Wakamba wako majuu.
Hata kuna ingine wa the Kalenjins wako nazo, wanakuanga nazo. I think Kikuyu ni venye tunai hype sana.
Sana.
Kikuyu ziko mingi sana.
Tunazihype hivi sana sana.
Promoters wetu wanajituma sana.
Ah, sana.
So tukimalizia, your final words to your fans, tuwaambia nini?
Ya mwisho tu, Sonnie, how are you?
Fiti.
Walter One is here.
Aha.
Maybe last, how are you using your DJ a talent ama kama platformer also promote other upcoming young people in your community ama kwa society?
Yes, sorry, sijasikia.
Ameuliza aje wewe kama DJ, anaulizaje how are you promoting other
Maluki, si unaweza mshikia akuje hiyo swali.
Nasema, am I audible enough?
female DJs?
Nasema, I'm asking, like, how are you using your platform to promote young upcoming DJs or other female DJs in the society?
No. How I use my platform? Like now, kama umeona, I have this lady, oh, mina kuja,
Si muite akuje.
Mwambie kama.
huu ni DJ upcoming, nampe platform yangu kwenye kote naenda job. The first 30 minutes ni anafunguaga na nikifunga ni yeye bado anaendeleanga.
Ndio anafanya.
Yeah. So this is just one example mwenye na tuna grow na yeye.
So habari yako? How do you feel kuna mentor wako DJ Sonnie hapa kina UK? Do you songa mbele kidogo ya mic.
Eh.
How do you feel kuna mentor wako kina majuu perform you can international gig?
It's a nice feeling kuona yeye akiwin pia mimi nimewin. Yeah.
So do you see yourself in the same shoes? You just like as long as I pave the way for you, maybe pia wewe, maybe next year, maybe this year, you may never know, si ndio?
Yeah.
So what can you tell her?
What I can tell her is congratulations, and that is the way to follow.
DJ Sonnie, your final words as you love.
Thank you so much for coming. To everyone who is watching, usikae give up. Naambiaga ipo siku in everything that you are doing. Inaweza take years, how many days, but ipo siku tu itajipa. Na kama kawaida mimi namalizanga na #IguruRiathane. Do your part. God, si nimefanya yangu, the rest ni yako.
Thank you so much.
Yes.
Have a nice